Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hivi hii tushaimaliza, tunabakisha zile maiti mbili ambazo hadi sasa hivi tulitegemea zitapiga chafya, hazijapigwa chafya bado tukazike. Kagera na Ken Gold ambaye washashuka daraja tayari. Lakini huyu tunaenda kumpiga tena kule ili tumsubiri yule mzee wa hatuchezi aseme tena na kule hatacheza au hachezi.
Kwa hiyo kwani mnaamini kwamba watacheza au?
Kumkaba Mpanzu, kumkaba Mutale, usifanye mchezo. Lazima utishie ukiona tatizo. Kwa hiyo pale katafuta kisingizio. Lakini sasa tunajishangaa kwenye hii nyingine atacheza. Tuna kama kule akigomea tukichukua pointi tatu zetu na tukishachukua pointi kule kwingine tukichukua kombe letu. Kwa hiyo kule sasa tuwaone na kule watacheza hawachezi. Kwa hiyo tutakapowapiga kule ndio kipigo kitakachopatikana huko.
Ila imani yenu mnazidi kuwapelekea pressure kwenye msimamo wa ligi kuu.
Lazima Simba hii unatakiwa uiheshimu, kujisemea mkulia enka ya reko bara anamena. Simba huyu ni mkali, anauma. Usifanye masiala. Toka ameingia huyu Simba kwenye ligi hajafungwa, kazulumiwa mechi moja tu hadi sasa hivi. Huyu anayeongoza sikapigwa mechi mbili. Ina maana sisi hawa wengine wote wadogo tumezulumiwa tu mechi moja basi, lakini hatujafungwa na tunaendeleza vile vile. Kama ile tusingezulumiwa, Simba anachukua ubingwa bila kufungwa.
Inasemekana na nyie leo mwamuzi amewasaidia kupata alama tatu.
Umekiangalia kipindi cha pili?
Kabisa.
Mwamuzi umemwona aliyofanya, watu walikuwa wanataka wampige aliyoyafanya. Lakini mwisho wa siku penati ipi utasema penati? Mtu anaingia, anakabwa, anajidondosha. Penati zinaonekana wazi. Sasa penati ipi? Umeona? Mwamuzi alikuwa anafanya makosa kipindi cha pili, wachezaji wanatafukatwa, yeye anaacha hivi na hivi. Kwa hiyo hakuna waamuzi, tumewafunga goli zuri kabisa.
Alikuwa sahihi mwamuzi kwa hiyo kwa mchezo wa leo. Mwamuzi leo alikuwa sahihi.
Alikuwa ana mapungufu upande wetu, alikuwa ana mapungufu sana upande wetu. Haswa kipindi cha pili. Kile cha kwanza zote unayosema sio penalti. Kwa sababu ile ya kwanza unayohesabu hapa, angalia Chefondo alivyokuwa anauangalia ule mpira juu, yule alikuwa yeye anamuondoa bodi lake. Kila anavyouangalia mpira juu aruke kichwa, alikuwa anamvuruga bodi. Ina maana alikuwa anamshika. Faulo ilitakiwa ifanyike kabla ya kule, kabla ya huku Kamara hajachukua mpira. Kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kupiga ule mpira, si angepiga wakati anao yeye kabla hajapokonywa ule mpira. Alikuwa na uwezo wa kupiga. Kwa hiyo ina maana kabla ya pale alicheza faulo. Ile ya kule pira kabla ya nani yule aliyopokonywa mpira alicheza faulo. Kwa hiyo ina maana huwezi kusema hiyo kwa sababu watu wanatotaka tufungwe, ndio maana mnasema hivyo kwamba mwamuzi penati kanyimwa. Penati hizo Simba kanyimwa ngapi?
Mzaramo,
Mzaramo, bao la Steve Desse Mukwala unazungumziaje?
Lile hatari lile. Sikaja alivyokuja kamtoka. Unajua tumemkosa nyingi sana. Tumemkosa nyingi sana. Kaja katoka pembeni, kaiweka goli jepesi kabisa. Mukwala ataendelea kuonyesha heshima yake.
barua umeiona barua?
Joshua Budo Mutale wanasema yule wa fainali sio huyo aliyomwona leo.
Kashabadilika huyu Fadlu, anajenga timu yake. Ina maana anaposema timu iko 72% ngapi, mjue ndo anawajenga wale wachezaji. Budo sasa kashaiongezea asilimia yake ya performance. Ina maana Budo sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo ina maana tunachoenda, hamna mwana Simba sasa hivi atakao kuambia Budo aachwe. Yoyote yule, hadi mimi. Mwanzo alionekana dhaifu.
Na amekuwa man of the match kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa unafanya mchezo, anafanya makubwa. Budo kama Mpanzu.
Eh?
We unafanya mchezo, Budo na Mpanzu hamna alio mbele.
Barua umeiona Mzaramo?
Ya nani? Ya Ngogwe.
Ya kukemea. Kuna mashabiki wameonekana wa Simba wakimpiga shabiki wa Yanga.
Kukemea nini? Sasa hayo sasa ukiyasema, mimi naamini Mlakunde amesahau. Mtupa majani anakumbuka.
Kwa nini?
Wao walishafanya mengi hayo, labda nikuonyesheni tu. Hayo mengi walishafanya. Mchezaji nani, mshabiki anaenda kwenye mechi yao kimataifa, anachanyiwa na jezi kabisa. Anapigwa na makofi, kashafanywa sana.
Kwa hiyo mmelipa kisasi.
Au nyewe mnamsemea yule mlevi dereva wa bodaboda alojichuna. Wanatengeneza propaganda.
Uwanjani.
Kuna mmoja yule mlevi dereva wa bodaboda ambayo alichubuka usoni.
Tunazungumzia wale uwanjani, tunazungumzia uwanjani.
Yule hajapigwa. Hamna mtu anayopigwa sura ikawa imechumunika na sumenti. Atatoka manundu. Lakini yule bodaboda na lile tukio lilitokea nyuma. Kalewa kadondoka.
Tunazungumzia ile uwanjani pale Amani watu wanawatoa
Uwanjani watu walikuwa wanatoka kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kimataifa.
kwa sababu amevaa jezi za Yanga.
Umeona? Mbona waliokuwa na Berkane walikuwa wengi hawajatolewa? Ukiwa sehemu kama ile, sisi na wale hata tukicheza pamoja hatukai pamoja. Ina maana wale walitakiwa wakakae kwa Berkane.
Si sapoti kupigwa, si sapoti, lakini ni kuondolewa wakakae kule. Sasa wengine wanakuwa wabishi, wanaleta tabu. Sasa wanakutana na watu washavurugwa, ndio shida inakuwa ile. Kuna watu naamini wamevaa Berkane, walikaa kule kwa wale watu wa Berkane, hawajafukuzwa wala hawajafanywa kitu, lakini unavaa jezi yako ya Yanga. Sisi tunacheza fainali. Hebu jiulize kama inacheza Simba na Yanga, mshabiki wa Yanga anaweza kukaa huku akavumiliwa? Nyie nakuulizeni waandishi, anaweza?
Kila mtu ana sehemu yake.
Ewa, sasa na yeye alivyojijua hayupo upande huu, ile ni kama Simba na Yanga, angeenda kukaa kule, lakini yuko huku, hamna support ya Ngogwe akamsupport Simba bwana.
Anawasapoti sasa. Anawasapoti wapo wengine.
Hakuna, angesupport sasa angevaa nguo ya kawaida. Wapo waliovaa kawaida, mbona hawajapigwa? Ukivaa jezi yako, yani tunachotakiwa sasa hivi labda wakae mashabiki wa Yanga wakiwa wanakuja kuangalia mpira, basi wajikusanye sehemu moja, wasitake kuungana na watu wa Simba.
Kwa hiyo kosa lake ni ile jezi.
Wakiungana na watu wa Simba inakuwa vurugu, kwa sababu kila mtu anakuja na akili yake uwanjani. Mwingine kaja kashapiga ulabu wake nini kalewa, mwingine kaja hajalewa lakini mkorofi tu. Kwa hiyo ina maana hiyo waheshimu. Kwa hiyo ile kule iliyotokea
Wanasema yale mayai Waarabu wameyakusanya mengi sana. Ilikuwa kazi gani yale?
hatujaona mayai sisi. Kama mayai na kwao kulikuwa na mayai. Si tulicheza kwao kulikuwa na mayai. Sisi Simba anavyofanya vizuri watu wanaleta hayo. Ulimuona Haji Manara aliandikaga waangalie vyumba sijui nini nini, na yule ndo anaanzisha vurugu siku zote. Aliandika muangalie vyumbani, kwenye gari sijui dawa. Simba hampigi mtu dawa. Tumeenda kumfunga Almereki kwake, tumeenda kumfunga AS Vita kwake. Umeelewa? Tumecheza na timu nyingi tu. Naam, hatukutumia hiyo. Al Ahly tulienda kutoa naye draw kwake, tulimwagia dawa kwake. Hayo mna vitu hivyo. Kwa hiyo waache, Simba ikiwa kubwa ni kubwa tu. Ndio maana tuna maintain kila siku sisi robo finali. Wao wameshindwa, wamecheza robo finali moja ya club bingwa wameshindwa.
Mzalamu, mnawaambiaje mashabiki kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida kule Tanzanite kwa raha? Una lipi la kuzungumza?
Ndo tunaondoka kesho, tunawafuata tena tukawapige katikati. Tushawapiga nje ndani, tunaenda kuwamalizia katikati.
Hii mechi ya kisasi huenda wakachukuliwa kwa upande wao baada ya kupoteza leo hii. Hii itakuwa ni mechi ya kisasi kwa Singida Black Stars.
Sio ya kizazi hapa, wameikuta timu imechoka. Timu imetoka kufanya makubwa, imechoka. Sasa tunapokwenda timu itakuwa mbichi. Kwa hiyo kwa raha anaenda kumpiga vizuri kabisa. Hiyo ya katikati unatakiwa umpige vizuri ili mradi aone kuwa anapigwa.
Matokeo haya yanaweza akawa wakasirika, wamewashasirisha zaidi upande wa pili wa Young Africans Mzalamu.
Kwanza wanatuogopa wazee, hawatuchezi. Wanaombea hiyo mechi tufungwe ili abakie na yule mtoto wake. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda alafu tuwaone sasa hiyo fainali nayo watasema hatuchezi au watatafuta sababu gani? Tutakaa kuwasubiria kwa hamu kabisa. Kuona.
Ahadi ilikuwa kubwa sana kwa Singida Black Stars leo hii Mzalamu. Mzigo ambao amewekewa akishinda kwenye mechi hii.
Ukicheza na Simba hata uwekewe bilioni utafungwa tu.
Kucheza na Simba
Hata uwekewe bilioni mzigo utafungwa tu. Ahadi haichezi mpira. Mpira wanacheza, utahangaika, utapambana na nini, mwisho wa siku tutakufunga.
full mkoko tumeona kwa Singida leo Mzalamu, tofauti na ile Young Africans ambayo imefanyiwa rotation.
Ubaya ubwela. We umekumbuka, we umekumbuka, ila Isike ndugu yangu bado kichwa chake kiko mbali.
Wewe unasemaje?
Alafu ana shida. Isike ana shida Manyara si.
Wewe unazungumziaje Mzalamu sasa?
Unajua ile ilikuwa sio, unajua tunajua walipopita wao kuokota kuni, sie tulichuna kamba mbichi. Umeona? Huwezi kupanga kikosi cha tatu ukasema ninawatega. Mbona hajamtega Simba leo kupanga kikosi cha tatu? Fulu mgwamba kwamba unahitaji.
Kwani walisema wanawatega? Walisema wanamtega Yanga.
Ukumsikia msemaji wao kocha alikuwa anatega kaja na naniu yake mpango kazi wa kumtega.
Mpango kazi.
Sasa ina maana leo mbona hajatega na mpango kazi?
Leo full mkoko uwanjani Mzalamu.
Si ndio ametaka matokeo lakini ameshindwa. Ndo yale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, birika, kibiriti, majani ya chai, anaenda kula majani, ndo vile. Kataka ushindi.
Pengine matokeo haya yamekuwa ni faraja kwenye baada ya kukosa fainali ya kombe la shirikisho.
Sio faraja ile kule, sisi tushatoka, lakini mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaendelea mbele tena, tunaamini mwakani kwenye klabu bingwa tukacheze tena fainali, lakini isiwe kama hii, tuchukue kabisa. Kwa sababu kwanza ni wakubwa, hilo la kwanza. Kwenye poti yetu naamini itatupa nafasi nzuri. Tukija kwenye makundi tutajitahidi tuwe nafasi ya kwanza. Tunampata Kibonde robo fainali, tukimpiga nusu fainali, tutakayemkuta tunaenda kuuana.
Mnakuwa wote na
Tukishauana kule tunacheza fainali.
Ndugu yangu yupi? Hata
Si wote mnakuwa Champions League.
sawa, lakini sasa anaweza. Unajua mbavu zako zikiwa hivi, timu yao sasa hivi imebongonyoka, hamna mtu asojua. Wote zimetawanyika, bado zinatawanyika. Kuna wengine wataondoka nao, kina Diala, kina nani wataondoka.
Hizo kodi unazo?